Hapa wakati leo sio shughuli yako?
Kwanza hapa thank you Mkude, hiyo ndio ya kwanza imenileta. Afu pili, mimi ni mtu ambaye napenda mpira. Yeah.
Kwa hiyo jambo la kwanza ni kuhusu thank you Jonas Gerald Mkude, lakini jambo la pili wewe ni mtu wa boli.
Yeah.
Thank you Mkude. Mkude si mtamuaga kwenye tamasha lenu? Sasa nani kakataa?
Amekataa Ally Kamwe.
Taarifa imetoka wapi?
Yeye amesema hawezi.
Klabu ya Yanga imetoa taarifa ama Ally Kamwe ndo amesema?
Sasa kiongozi kama Ally Kamwe manake ni taasisi ambayo amekataa.
Kwa Ally Kamwe amekataa. Mkude hata kuja kwako kwenye tamasha la Simba.
Amekataa. Sasa kama amekataa taasisi, Mkude atakujaje?
Kwa
Boss kakataa usiende, utasemaje?
wewe mbona hujamwagia hapa mwenyewe?
Nimeona ngoja nije mwenyewe, afu nakaa VIPB pale, naambia Mkude njoo.
Kwa hiyo nafsi yako haijapendezwa na walivyogoma kumleta Mkude kwenye siku yenu ama umechukuliaje?
Mimi nimeumia kwa sababu angemruhusu Jonas Gerald Mkude Nungunungu Master angekuja siku hiyo tarehe 6 tumuage, ilikuwa vizuri sana. Sasa kwa sababu ameleta uni na mimi nikamwambia leo nakuja.
Sasa wao wanachosema kwamba inabidi nyinyi muandike barua ya maombi ya kumwomba mchezaji wao aje kwenu, lakini pia inabidi aje na jezi yake ya klabu ya Yanga na aongozane na msafara wa watu wa Yanga. Mkishindwa hivyo mje leo kumuaga. Kwa hiyo mkuja kumuaga leo kama ambavyo mmeshauriwa.
Na ndio maana nimekuja kumwaga kwa sababu hata tukiandika barua sisi tunawajua hawaturuhusu. Sasa nimekuja leo kumuaga basi.
Haya sasa, ukiacha la Mkude, jana mmezindua jezi kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro. Haya, kwa mtazamo wako jezi hii ya klabu ya Simba ubora wake umeridhika nao?
Ubora nimeridhika kwa sababu kabla ya kufika mtaani nisharudishiwa shilingi 25,000. Jezi hii manake nimenunua 15,000.
Nani amerudisha?
Watu tu, yani kile nikipita watu wananibeba juu juu, nikahisi mpaka simu naibiwa. Napewa 5,000, nakuja kuhesabu nyumbani na 25 kaka keshi.
Kwa hiyo kuongeza 15 tu.
Ongeza 15, kachukua uzi mwingine mweupe.
Unazo pea mbili zote.
Yaani nataka nichukue zote tatu.
Saa 7 mchana Miquissone ametangazwa.
Ah, mama we.
Saa 7 ya leo Miquissone ametangazwa.
Luizi.
Luis Jose Miquissone Konde Boy Messi wa Msumbiji ni rasmi ni mwana Msimbazi. Kwako wewe taarifa hii ni nzuri kwa kiwango gani?
Kwanza mpaka sasa hivi ni kusema yani Mwenyezi Mungu hawezi, yani aendelee kumbariki Mo Dewji. Yaani Mo Dewji, yani si ni bosi wa aina gani? Yaani nawaza hata sisi tumlipe nini sisi? Kwa sababu hii fulana anaenda kutuletea msimu huu. Bwana we, yani hii jezi ni medium. Lakini mpaka sasa hivi yani nanenepa. Yaani unavyoona hivi.
Kwa hiyo ujio wa Miquissone kwako ni furaha sana.
Mo. Da, ni furaha kubwa sana kwa sababu da Mo ana mpango gani sisi Mo?
Mmeteseka sana.
Mo jamani Mo. Afu ndo bosi tajiri nchi hii peke yake. Si nisemaje?
Uji la kusema. Sasa pale ukiangalia nafasi ya Miquissone ipo pale.
Yaani moja kwa moja kikosi cha kwanza, yani kikosi 11 Luis Jose Miquissone bila kupangwa akashapita.
Anamweka benchi nani? Kramo Onana.
Yaani haijulikani ila jua kwenye kikosi 11 Luis Jose Miquissone mwite Konde Boy Messi wa Msumbiji. Eh bwana, yule ana namba.
Alapo atuamke.
Namba anayo.
Baada ya kuzungumza la Miquissone, nataka turudi kwenye jambo la msingi sana. Jambo la msingi nataka uniambie. Tunaona Simba mmetoka nafasi ya 7 kwa barani Afrika. Lakini hamna mafanikio ya ndani, na watani zenu wa jadi wanaamini kwamba wao walikuwa wanastahili kuwa juu yenu kwa sababu wao wamefika fainali ya FA kombe la shirikisho Afrika.
Kitu pekee ambacho wananchi lazima wajue, Kafu sio kwamba wana akili. Yaani kuweka kiwango kwamba Simba ni ya 7 sio kwamba Kafu hawana akili. Kafu wanaangalia timu misimu mitano imefanya nini. Simba imeingia misimu mitano robo fainali. Kwa maana hiyo imekusanya pointi zaidi ya 35. Na ndio maana Kafu akapendekeza mashindano yale Super League yaanzishwe hapa. Kwa maana hiyo sisi tutazinduliwa. Na sisi ndio tutakaozindua, tutaanzishwa na timu gani? Kafu ndo atatupangia wenyewe watu waanzishe na timu gani. Kwa hiyo mimi hawa wananchi hawa nachoweza kuwashauri tu msimu huu nachoweza kuwashauri msimu huu mashindano ya ruza hamna, kwa sababu Kafu amesema mambo ya ruza ruza yanaleta vita. Na vita wanasababisha na hawa mwisho wa siku wanapangiwa na timu ambazo hazina hata nguvu kama Marumo inishashuka daraja. Sasa msimu huu mambo ya luza hamna. Mambo ya luza hamna mtani. Msimu huu jitahidi, jitahidi, chonde chonde, ukiregeza ndo kabisa upande ndege ya Mama Samia.
Bwana, taratibu mmefika, taratibu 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 taratibu. Mbele kuna makano kamera, msifunike kamera hapo wasi wangu. Sasa kiongozi, wakati naongea nao kuhusu Miquissone na nini na nini na nini, ukazungumza kocha yupo. Nataka nianze na wewe. Jina lako nani?
Mimi naitwa Hemed Hassan kutoka Mbezi Beach.
Kutoka wapi? Emeli anabaki anaondoka Mayele.
Mayele sisi tunauza.
Mnauza. Ehe.
Lakini Mayele kuna watu mbadala wanakuja wanaingia kwenye namba ya Mayele namba 9, si ndio?
Tupe hadithi hapa.
Kama ulivyoona namba zote, kila mtu aliyeingia amekuja kulikava namba mmoja, anaingia wa pili. Sasa ndugu zangu, wa kwanza nirudi kwa mtani wangu.
Taratibu, mwenye swali ni mimi. Mimi sijapazana na wewe. Yes. Mayele nafasi yake na nani anajaza nafasi yake?
Musonda yupo kwanza analikava.
Kwa nafasi ile haijazwi mtu, si ndio?
Analikava Musonda. Na Musonda ni mzuri, mashindano ya shirikisho ameondoka na magoli 4. Mashindano makubwa ya shirikisho makubwa ambayo tumeenda fainali. Ameondoka na magoli 4 ya kombe la shirikisho. Ligi ya ndani Musonda ameingia amecheza miezi 6, nusu msimu. Amefanya vizuri. Sio kwamba ni mtu mdogo, Musonda anatosha kwa muda huu. Mpaka atakapopata namba 9 nyingine anakuja anaingia moja kwa moja, hakuna shida.
Haya, uliza swali lako unataka kumuuliza.
Nataka kumuulize mwenzangu.
Muulize mwenzio.
Kwanza namuuliza swali moja, mtani wangu ameenda kuzindua kibegi cha jezi, mwandishi wa habari Kilimanjaro amekiacha kule. Leo hii kibegi cha jezi tulitegemea atakuja na jezi walao dunia yani wanasema bahari ipasuke ijigawe kama alivyopiga Musa fimbo kwenye bahari, si ndio? Nikuulize swali mwandishi, hii jezi ya anamuuliza na yeye na wewe uwepo, kwa sababu maswali mengi hujauliza.
Swali naulizwa mie tena.
Hii jezi na ya mwaka jana imepishana, hizi Yesu unazoziona hizi. Jezi ni ile ile, hakuna jambo. Jezi ya blue ni jezi ya Azamu ambao ni kopi ya Azamu, wamekuja kuweka mishale miekundu. Wao Azamu wameweka mishale meupe, hawa ndugu zangu wameenda kuiga mishale mekundu. Tunamaliza. Wana kambi ya wiki 3 Uturuki. Watu wa mwisho kundi la 3 limeondoka jana. Wameenda makundi matatu. Kundi la kwanza lilivyoenda Uturuki, wamefika kule wamekaa siku 2, kocha kaondoka. Kule kuna kocha wa viungo na kocha wa makipa ndio anayefundisha Simba. Sasa ninamuuliza, first 11 ya Simba inatafutwa kwenye wiki 3 wakiwa na kocha gani? Jibu ni hapana. Ni propaganda ambazo wanazo wao mdomoni, si ndio?
Atujibie mwenyewe.
Sasa mimi namuuliza swali, first 11 inatafutwa na kocha wa makipa au na kocha wa viungo? Kwa sababu Mgunda hajaenda, yuko da, na Mgunda ndo anaijua timu, Robertinho ndo anaijua timu. Kocha wa viungo ni mgeni, kocha wa makipa ni mgeni. What for? Nimuulize ndugu yangu, vipi umejipangaje?
Watu 4, watu wanne, unaulizwa kocha yuko wapi? Robertinho yupo Turkey kwa kina Osman Bey ama yuko Braziliani Copacabana?
Yaani kwa Simba hii hata bila kocha.
Kwa Simba hii
Kwa Simba hii hata bila kocha hatuna umuhimu na kocha.
Umuulize pre-season au mapumziko?
Kwa nini? Kwanza jiulize, mpaka sasa hivi kipa hatuna.
Kumbe nimesahau.
Si unanielewa hapo? Namkumbusha, kipa hatuna. Lakini mpaka sasa hivi Simba ndio timu ambayo itashiriki Super Cup, kipa haina, kocha haina. Ila kuanzia tarehe 24 mwezi huu utajua kocha yuko wapi, kipa yuko wapi. Na kipa kuna uwezekano mkubwa yule beki yule aliyetoka Kameruni yule ndo akawa kipa.
Cheondo. Bwana, asante sana, usiongeze maneno mengine. Bwana, shabiki wa klabu ya Simba ananiambia kwamba wao hata kipa anaweza akawa beki, namna ambavyo timu lao lina kosi kubwa, na ni ishara kwamba mambo ni mengi. Nataka nifike.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine na miradi tupa kule. Lokoma TV hatuna pambamba.